Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Huyu ndiye nitakayemwangalia. Mtu huyu ana namna gani? Mtu ambaye ni mnyonge, atetemekaye asikiapo neno la Mungu. Haleluya!
Amen.
Mtu anayetetemeka anaposikia neno la Mungu ndiye atakayemwangalia, sio mtu ambaye anahubiriwa kila siku neno, kila siku neno, yani wala habadiliki. Kanisa la kwa neno la Mungu linapokuwa linakuja kwako, jua kunyenyekea, jua kutetemeka, moyo wako uwe pondeka kuyasikia maneno ya Mungu matakatifu. Haleluya! Yaani ukiona unapokea mahubiri lakini kwako ni kama kawaida, ujue tayari umekwisha kufa kiroho, hauko hai tena. Aliyeokoka anafurahia mafundisho, anafurahia kuwepo nyumbani mwa Bwana. Na kingine, jifunze kuwa mnyenyekevu. Mtu mnyenyekevu humchukulia kila mmoja. Mungu hafanyi kazi wala kutenda kazi na watu wajuaji, anafanya kazi na watu ambao ni wanyenyekevu. Mtu ambaye ana majigambo, mtu ambaye ana ukaidi, mtu wa namna hii hafai kabisa katika ufalme wa Mungu. Mungu, ukiona moyoni mwako kuna roho ya kujiinua iko ndani yako, tafadhali jithibiti mapema, ukatae. Ukiona hali inakuja ya kujiinua, ukuona ni bora kuliko watu wengine, ikatae. Mungu hafanyi kazi wala kutenda kazi na watu wajuaji, anafanya kazi na watu ambao ni wanyenyekevu. Na Mungu anafanya kazi na watu wanyenyekevu. Ukishakuwa sio mnyenyekevu, Mungu hafanyi kazi na watu wajuaji. Ukianza kuna kanisa letu hapa linaweza rangi.
Very nice.
Unaona eh? Nimepaka rangi. Hivi ni viti vitano tu. Vinakuja vingine 10 na kitu. Hizi level nyingine. Hivi ni viti vitano tu vimekuja, vinakuja na vingine vya kutosha tu. Ah, ndio kanisa. Kwanza unafikiri huwa si muujiza. Nimeenda kwa lengo hili hapa. Nimepata hivi. Njiani kuna dharau. Jamani, Mungu akitaka kukupa kitu kikubwa, huanza vidogo vidogo. Ndio siri ya kufungua kikubwa. Bwana Yesu.